Sasa na hata ulimwengu ujao. Ni Kristo Yesu. Asante kusikia Bwana, asante kutenda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sema amen. Sema amen. Shangilie mfalme wa wafalme tena. Shangilie mfalme wa wafalme. Awe Bwana kwenye maisha yako. Awe mfalme kwenye biashara zako. Awe mfalme kwenye ndoa yako. Awe mfalme kwenye familia yako. Akajitambulisha kama mfalme kwenye mahitaji uliyonayo. Shangilia Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inua tena mfalme wa wafalme. Pigia tena makofi mfalme wa wafalme. Ngoja niwaambie kitu kanisa. Katika kutenda mema utapokea thawabu. Hakuna jambo jema duniani kama kutenda jema. Iweni na bidii hakuna mtu aliyemtumikia Mungu akapata, hayupo. Mliletea andiko kwamba kuna mtu alijitoa kwa ajili ya Mungu akapata hasara. Liko andiko hilo? Wala hakuna ushuhuda wa mtu aliyejitoa kwa ajili ya Mungu akapata hasara, hayupo. Kuna watu walipona kwa sababu walimtumikia Mungu akaponywa. Kufagia tu aliponywa. Kunawisha tu alipona. Mungu akubariki sana. Ujumbe wangu unasema hivi: wokovu ni nini? Neno wokovu lina maana gani kwenye Agano la Kale? Lina maana gani Agano Jipya? Neno wokovu, wewe unalifahamuje neno wokovu? Unalielewaje neno wokovu? Kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 30. Kutoka 14 mstari wa 30. Tutakwenda na maandiko mengine machache. Kutoka 14 mstari wa 30. Ukifika soma tu.
Nasoma Kutoka 14 na ule mstari wa 30 unasema, Ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri.
Rudia tena.
Ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri.
Ndivyo Bwana alivyowaokoa wana wa Israeli. Maana ya kuokoka, maana yake Bwana amekufanyia wokovu. Wokovu maana yake ni kuondolewa kwenye hatari, kwenye mabaya, kwenye hatari mbaya. Israeli wakafanyiwa wokovu. Kuna maneno yanasema Yesu Mwokozi, mwamuzi alikuwa mwokozi kwao. Musa alikuwa mwokozi kwa wana wa Israeli. Wakaondolewa kwenye mabaya, magonjwa, hatari mbaya, kulindwa. Watu waliokoka tunalindwa, haujapata shuhudia. Tuna ulinzi wa ajabu sana kiasi kitazama, ukipata neema ukaonyeshwa unavyolindwa na Bwana, utaanguka chini mara moja, maana ulinzi wake haufanani na jeshi lolote la Tanzania. Tunalindwa sana. Tarehe 1 mpaka leo Mfalme ametulinda sana. Kuna watu wangepata ajali, lakini Bwana aliwalinda sana. Wangekuwa wameondoka duniani, Bwana amewapa tena miaka, kwa sababu mfalme wa wafalme alitulinda. Inapaswa kumfanyia shangwe Mjukuu wangu amelazwa, nitoe sadaka gani? Sijasikia mwanangu amelazwa. Nasikia baba yangu yuko hai mpaka leo. Juzi nimeongea naye, nipo mwanangu nataka hela ya kula tu. Nitoe sadaka gani? Sijapata taarifa ya msiba kwenye ukoo wangu Januari mpaka leo. Nimpe nini Mungu? Nimtolee nini? Huyu mfalme wa falme ambaye anastahili sifa zote, anastahili kuinuliwa, nimtumikie kwa kiwango gani? Wokovu maana yake ni kutengwa na mabaya. Sasa kanisa la leo, Bwana ametutenga na jehanamu. Hakuna wokovu mwingine kama mwanadamu kutengwa na mauti ya milele. Ukisikia jehanamu hata nasimuliwa tu. Mwaka mmoja niliomba nione jehanamu, sikuangalia mara mbili. Ule moto una rangi za aina pekee, halafu naambiwa ni moto usiozimika. Wakiwa mule huwezi kufa, wala huwezi kukata rufaa, wala huna mwokozi tena. Ukishaingia umeingia. Sasa ukishaokolewa, maana yake Bwana amekufanyia wokovu, amekuokoa na jehanamu, kwa sababu dhambi ilikuwa inakupeleka jehanamu, na matokeo ya dhambi ni kwenda jehanamu. Waebrania 9:28 anasema Bwana akawa sadaka akatufanyia wokovu. Tukafanyia wokovu hata sisi ambao hatukustahili, hatukufaa kabisa, akatufanyia wokovu. Wokovu ni wa thamani sana. Hakuna thamani inayozidi wokovu duniani. Fedha zinapita, majumba yote yanapita, hata ungejaa dhahabu vyumba vyako vyote iko mwisho utaziacha. Lakini wokovu, ukikaa vizuri kwenye wokovu, usiporudia dhambi zako, ukikaa vizuri na Mungu sawasawa, matokeo yake ni kuishi na Mungu milele. Maana yake umetengwa na mateso ya milele. Usisikie hadithi, na ni hatari kama umeokoka ukasahau yale ya kutendea Mungu. Ni hatari, ni hatari ukisahau. Ukisahau alikokutoa, ukasahau. Nilikuwa navaa suruali moja, sasa na suruali tano. Ukasahau ulikoanzia, ni hatari. Leo unashiba, unamsahau mwenye njaa, ni hatari. Unacho leo unamsahau asiye nacho, ni hatari mpendwa. Angalia sana utembeavyo na Bwana. Usitembee kwa mapenzi yako, usitembee kama utakavyo wewe, usiimbe kama utakavyo, usiombe kama utakavyo. Shuhudia Roho na kuhimiza kufanyaje? Kanisa leo tuna hatari kubwa, tunaelekea mahali ambapo sio salama, na dunia inangoja kutumeza mmoja mmoja. Shetani hana na digrii kubwa, hajui kama na digrii. Angelijua kama na digrii wewe, asingemwendea Yesu. Wakati Yesu ameshuka Golgotha siku 40 usiku na mchana, hajala chochote. Aliposhuka tu, wa kwanza ni mimi hapa, ukinishujudia takupa vyote. Alikuwa Mwokozi, alikuwa mwana kondoo wa Mungu, alikuwa ametoka juu na alikuwa yuko vizuri rohoni. Shetani hakumuogopa. Angalia wokovu wako una msingi wa aina gani?